Lakini ukiacha yote tukaongea, lakini mtu alikuwa anahusishwa sana naye alikuwa ni Dolly. Ndio nilikuwa naona sana anasema hadi jana kwenye Insta story yake nilipita, watu walimuuliza wewe na Dolly mna date, akasema "Ah, mkinipea kwani mimi siwezi kupaisha mpira."
Eh. Ah. Nani sasa aliulizwa?
Lukamba aliulizwa na mmoja wa wadau wetu ambao wanapita pita katika Instagram za watu maarufu, akasema bwana, kwani huyu akimtunuku nini oya oya hivi, kwa nini wewe Dolly ndio umekuwa unahusishwa sana na mahusiano na Lukamba kuliko Diva?
Aliulizwa, okay. Ndio, ndio, ndio. Mm.
Diva unajua tumeongelea kwa sababu hii mahakama kuu ya burudani inaingiaga deep zaidi. Tukiongelea yale watu ambao wanayaona kwamba wanasema bwana huyu na huyu ndio wana mahusiano. Wewe ndio ulikuwa unahusishwa sana na Lukamba kwa sababu gani?
Sio mara ya kwanza kuhusishwa kimahusiano na celebrity.
Mhm.
Hiyo sio skendo ya kwanza. Nimekuwa nikizipokea kwa sababu social media ni social media tu.
Mike kidogo Dolly.
Social media ni social media tu, huwezi kupingana nayo kwa kitu ambacho kinaendelea. So nadhani ni kwa sababu tuko karibu naye au kwa sababu niko karibu naye.
Mhm.
Tunaenda sana ofisini, tunazungumza sana, tunachati, tunaongea, tunawasiliana.
Mnapati sana.
Yeye ku vibe na yani tumekuwa kama family, yani kikosi kazi. Tukiamua kufanya jambo letu tunafanya as family, nikiwepo mimi, Diva, meneja wake, Lukamba mwenyewe na marafiki zetu wengine. So wamekuwa wanatu include hivyo wakihisi kwamba haiwezekani akawa na role na girls wote afu kusiwe na mtu ambaye anamdate. Inawezekana na pia inaweza isiwezekana.
Mhm.
Yeah.
Hivi kwa mfano hii rahisi kwangu mimi itakuwa ni swali la mwisho. Kwa mfano wewe sasa hivi ujue ana mtu ambaye alimuoa labda ameachana na ana mzazi mwenzie, yupi kati ya wawili unatamani arudiane naye yani?
Yani hamna hamna yani.
Tunamwongelea Lukamba. Oh yes.
Lukamba huyo.
Mhm.
Yani hamna hamna, bora arudi kwa mama mtoto wake.
Ah.
Okay. Amna amna yani hapo.
Oh yeah. Kwa mbali.
Dolly Rest kasema amna amna. Sasa Dolly, kuna hii ambayo ilikuwepo mjini kwamba wewe watu walikuwa wanakuhusisha kimapenzi na Rayvanny baada ya kufanya ile video ya Tekero, vipi ilikupeleka mjini, lakini pia watu wakawa wanaona kwamba unamwalika kwenye party ambazo unaandaa na yeye anaandaa, kulikuwa kuna ukaribu huo. Hebu tuambie wana mahakama leo jamani, ilikuwaje? Mjini tulienda, tulifika.
Unajua mimi sielewi hata ilikuwaje.
Mike, Mike, ehe.
Yaani mimi sielewi hata ilikuwaje ghafla kuhusishwa kimahusiano na Rayvanny. Lakini ilitokana pia na kufananishwa na mama mtoto wake.
Ah.
Oh.
Na kipindi kile ilikuwa inasemekana hawakuwa kwenye good conversation na mama mtoto wake, kwa hiyo ikaonekana kwamba kanichukua mimi kwa sababu nafanana na mama mtoto wake.
Mhm.
Lakini haikuwa kweli.
Okay.
Tumefanya kazi, trend zimeendelea kwenye social media ambazo si za kweli, huwezi kusema kumfuata kila mtu akamwambia this is not true, this is not true, ni kitu ambacho hakiwezekani.
Mhm.
So hakukuwa na kitu chochote, though ukishakuwa unajua hizi platform zetu, ukishakuwa unazungumziwa iwe kitu cha kweli au si cha kweli, kitakusogeza tu kwa namna moja ama nyingine.
Okay.
So nimepata scandal, lakini mimi imenipush kwenye
Nice.
Ah, kabisa.
kazi zangu.
Okay, ilikusogeza kweli kweli.
Yes. Sana.
Haikukuharibia sehemu yoyote hata katika mpango wako ya biashara ama na partners ambao unafanya nao biashara?
Nope. Wala.
Okay.
Yes.
Ah, kwamba mapenzi baada ya kuisha, mkataba ukaisha, watu wakaendelea kufanya kazi nyingine, eh?
Mapenzi, which mapenzi wewe? Mimi no bwana, mimi na mahusiano yangu.
Hebu Mike kidogo Lore, niambie.
Mimi na mahusiano yangu mengine ambayo hayahusiani na hivyo vitu, na sijai kuwa kwenye mahusiano na mtu afu nikafanya naye kazi. Yaani mtu ambaye niko naye kwenye mahusiano bado sijaingia naye kwenye mitikasi ya kazi.
Mhm. Mhm.
So watu wote ambao unafanya nao kazi sina chemistry nao yoyote ile ya mahusiano. Yaani mtu yoyote utakaye nikutana naye niko naye, Bennett is not my boyfriend kwenye kazi. Ila mwanaume wangu atakapoingia naye kwenye kazi mtajua.
Okay.